Wanajifanya kulialia sana. Angalia, wanaweza kuleta kilio nyumbani kwenu, wakasababisha familia yenu wakaanza kufa. Na kushauri, fanya jitihada, wafukuze, waondoke. Kwa hiyo wakamchochea yule baba, wakamchochea maneno, wakamchochea, akayakubali. Akaniletea noti ya kuhama ule mji mwezi mmoja, kwamba unatakiwa kuhama huo mji, ninataka kuitumia nyumba hii, nina shida nayo. Kumbe hata hana shida, isipokuwa ni watu wamemjaza maneno. Tulihangaika kutafuta nyumba miaka hiyo ya 86. Sirari kama Sirari hapakuwepo na nyumba kama leo. Tafuta nyumba hakuna, tafuta nyumba hakuna. Tulienda kupatia nyumba Kutilio karibu na store, ndio tukapata nyumba tukaishi kule. Watu wakasema angalau wahame mji wetu mahali hapa, waende wakafanye kazi nje huko, maana hawakutaka habari njema za Yesu. Walidhani kwa kufanya hivyo basi Mungu atashindwa kutupa nyumba, lakini Mungu kwa huruma zake bado tuliishi Gwitilio, lakini habari njema tuliendelea kuzihubiri Sirari.
Amen.
Tuliendelea kuwahubiri na kuwatangazia habari njema, na baada ya hapo Mungu akatusaidia. Haikuwa jambo rahisi kuishi Sirari tena, lakini baadaye mtumishi mmoja wa Mungu akaguswa, akasema, Mchungaji Baraka, njoo, nimejenga nyumba, angalau uweze kuishi kwenye nyumba yangu, na ukiishi kwenye nyumba yangu itakuwa ni baraka. Nyumba ile ilikuwa ni mbichi, imekandikwa bado mbichi. Ndugu zangu, hata kama mguu ukiteleza ukakanyaga ule udongo, utaukuta huko nje. Nyumba mbichi. Ile nyumba tumepewa notisi na mwezi, ukipewa notisi hata mwezi huwa hauchelewi kuisha. Ukijenga nyumba yako mwezi unachelewa kuisha. Ukiwa mpangaji mwezi hauchelewi kuisha. Yaani kugeuza kidogo unageuka, mwezi umeisha, mwenye nyumba anakudai. Umelipa miezi mitatu, baada ya si muda mrefu nyumba hii wanaanza kukudai. Miezi mitatu imeisha, wanaomba kodi yao. Yaani unaishi kwa shida, yaani unafikiri namna gani ya kuendesha. Na wako watu ambao pia wengine ambao huwa hawapendi kuona mpangaji anajenga nyumba yake. Akishasikia unajenga nyumba yako tayari na kodi inapanda na vimaneno vinatoka. Amebarikiwa mtu yule anayetegemea Bwana. Huyu hata wakati wa uchache wa mvua bado utaendelea kuwa ni mti mzuri. Bwana asifiwe tena. Haleluya. Hezekia baada ya kwenda mbele za Bwana kwa haki na akafanya vizuri, Mungu akamwahidi kumwongeza miaka mingine 15. Ukitenda haki unaongezwa miaka ya kuishi. Geukia jirani yako kwamba ukifanya haki, ukitenda haki, Mungu atakuongeza. Muujiza utokea. Hapa tunaweza kuwa tunahubiri, tunazungumza, lakini zungumza nawe kwa ulimi wako kwamba ukitenda haki miaka yako inaongezeka. Ukitenda haki miaka yako inaongezeka, lakini usipotenda haki miaka yako inaliwa. Hezekia akalipa gharama pamoja na uongozi, pamoja na nini, akalia mbele za Bwana akamwambia Bwana, kumbuka. Wakati mwingine huwezi kumwona mtu anakukumbusha hata kama aliwahi kukukopa na kukusaidia, Rehema ndugu yangu, niliwahi kukusaidia mwaka ule, nilikupelekea watoto wako shuleni, nilikufanyia hivi na hivi, si ukumbuke unisaidie na mimi. Hezekia akalia akasema, Bwana kumbuka, kumbuka, nimeenda mbele zako, kumbuka. Wakati mwingine unatakiwa kumkumbusha Bwana. Kumbuka ni mangapi nimefanya, nimesaidia yatima, nimesaidia yatima, nimesaidia wajane, nimesaidia maskini. Bwana kumbuka, kumbushe Bwana. Na kadiri unavyomkumbusha ndivyo Bwana anapoweza kufanya muujiza. Unapomkumbusha Bwana, unavyoendelea kumkumbusha Bwana, ndipo Bwana anapotenda muujiza. Kukumbuka. Lakini wakati mwingine wengine huwa hawakumbuki, huwa hawafiki mahali wakumbuke kwamba ni nini ambacho alichofanya. Kumbuka, kumbuka. Tuna mtu mmoja anaitwa Kornelio aliyekuwa mkuu wa kikosi cha jeshi. Huyu bwana alikuwa ni mtoaji, anatoa sadaka, anatoa zaka, anatoa mafungu ya kumi, anatoa michango. Bwana akatuma malaika, nenda umwambie Kornelio sadaka yake imefika. Kama Bwana ametuma sadaka imefika, unafikiri sadaka yako itabaki hapo hapo? Lazima kuna mabadiliko yatakayotokea. Yako mabadiliko ambayo yatatokea. Mungu akamwambia, sadaka yako Kornelio imefika, zaka yako imefika, misaada yako imefika. Ningelikwambia kwamba mwaka 2025 ongeza bidii ili sadaka yako, zaka zako zifike mbele za Bwana, iwe ukumbusho. Nilidhani mtashangilia. Unajua baraka, ndugu zangu, kuzipata mpaka ulipe gharama. Mwambie jirani yako kwamba ili uweze kufanikiwa lazima ulipe gharama. Watu huwa wanakwepa gharama, lakini hata wale mnaoona wamepanda vyeo huwa wamelipa gharama. Huwezi ukapanda cheo hivi hivi bila kulipa gharama. Atakaa darasani kwa muda mrefu, kulala ni kidogo sana. Yaani anautumia usingizi wake ule wa kwanza kama vile ni mtaji wake, lakini kinachofuata yeye ni kusoma sana. Leo, kesho na kesho kutwa mtu akipanda cheo anasema fulani amepanda cheo, fulani amepanda cheo, amelipa gharama. Umeme umerudi, si mpige makofi hata vijana. Jamani, umeme unarudi, hampigi makofi. Mlikuwa giza mpaka nikasema huyu bwana alifanya vizuri kuja na hii mashine yake hapa, imekuwa taa kwetu. Amelipa gharama. Kila kitu unachokiona mtu amefanikiwa, amelipa gharama. Wawe ni matajiri, wawe wafanyabiashara, wanalipa gharama. Hawezi ukapata hela ndugu yangu hivi hivi, umekaa tu umelala, ulale mpaka saa 4, ulale mpaka saa 5 eti utajiriki. Nani kakuroga? Watu wanaachia vitanda mapema, wanatafuta, wamelipa gharama. Fanya juhudi chini, fanya gharama ulipe. Hezekia akageuka kitandani akasema, Bwana, nimeenda mbele zako Bwana, Mungu amsaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amsaidie. Amelipa gharama kulia mbele za Bwana, kutoa machozi. Usingoje kulia ukiwa mgonjwa, lia ukiwa mzima. Mwambie Bwana, nimelipa gharama, nafunga, naomba, nadai unibariki. Lipa gharama. Vinginevyo utakuja kulia kwa sababu ya mambo yasiyo ya kawaida. Unalia kwa ugonjwa, unalia kwa sababu ya mambo kadha wa kadha yamekuninga, lakini lipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame tumshukuru Mungu tunapoaga mwaka 2024, tunapoingia mwaka 2025. Dai Bwana ya kwamba akusaidie. Mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wako wa uzembe na uvivu. Mwaka wako wa kukwepa kazi ya Mungu. Mwaka 2025 uwe ni mwaka wako wa kujitoa kwenye kazi ya Bwana, mwenye kupenda ibada, mwenye kupenda kufanya kazi ya Mungu, mwenye kupenda kusaidia yatima, maskini, wasiojiweza. Ni mwaka wako wa kumwambia Bwana, naomba mali yangu niliyo nayo niitumike hata kwa wengine, niwasaidie hata wasiojiweza, niwasaidie. Uwe ni mwaka wako wa maono. Wengine wamesema hapana, wengine wanasema ndio, lakini nakwambia hivi, geuka uangalie mwaka unaomaliza umefanikisha. Je, umekwama? Umekwama, geuka, mlilie Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Twende mbele za Bwana kila mmoja. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa milele, takatifu, mtakatifu Bwana, tunalibariki sasa jina lako. Lebo samaika wana hailobo saka. Tunakubariki Mungu uliyejaa neema na nguvu. Tunakubariki Bwana wa majeshi. Tunakubariki Mungu uliyejaa uweza na mamlaka. Mwaminifu Mungu wa milele, Jehova Shama. Wewe ni Mungu wa pekee na wa ajabu. Libarikiwe jina lako lenye uweza na mamlaka. Mwaminifu Mungu, ninakubariki na kushukuru. Mungu uliyejaa uweza na nguvu. Libarikiwe jina lako la milele, jina lako lenye mamlaka, kwa jina la Yesu. Bwana, unapotujalia kuingia mwaka 2020, utujalie, utuwezeshe, utulinde, ututunze, utupiganie, ututetee katika jina la Yesu. Oya masakalabo. Abosa kandalabosa. Raliabosa kantiliabo. Bwana Mungu ishiye milele Bwana. Wewe ni Mungu wa milele, mfalme wa wafalme, uliyejaa neema na uweza na mamlaka. Mwaminifu Mungu, ninakubariki. Barikiwe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Mwaminifu Mungu, ninakubariki Bwana, kwa jina la Yesu. Nakubariki Bwana wa milele, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Mungu wa majeshi, unipe afya njema mwaka huu ambao unaingia 2025, niuone mkono wako juu ya maisha yangu, unitendee makubwa katika maisha yangu, uyatengeneze maisha yangu.
Tupe hekima, tupe maarifa, tuwezeshe
Tazama yale ambayo nilishindwa kuyafanya katika 2024, 2025,
kutembea katika kutembea katika uwepo wako,
ukanisaidie na kunishindia niyatimize malengo yangu.
kutembea katika
Bwana, unitaje
kwa jina la Yesu.
maana wewe ndio ulinifikisha hapa.